Na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Juzi juzi nimegusia ishu ya mwanamuziki ambaye anatoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanadada Zuhura maarufu kama Zuchu kutoka WCB, tuseme hivyo. Lakini jana pia kukakuwa na information kuhusiana na ishu ya Mbosso kugura kutoka sehemu zile. Sasa ni information ambazo zilitolewa na mwandani wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Baba Levo. Ikumbukwe ya kuwa Baba Levo ni jamaa ambaye anapiga mishe zake pale Wasafi FM na Wasafi TV, na akisema chochote inamaanisha kuwa inachukuliwa na uzito fulani. Kwa ajili huyu ni jamaa ambaye Diamond anamwamini kupitiliza, na mara nyingi yeye huwa anasema kuwa yeye ni mwanawe wa kwanza Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo alisema kuwa mtolea vikwazo Mbosso, na wanasema kuwa jamaa anaweza jitoa tu aende apige mishe zake pasi na uoga. Anasema kuwa WCB wamemwachilia Mbosso, hawajamwekea vikwazo vya kutoka na anaweza enda apige tu mishe zake pasi na uoga, na anasema kuwa WCB ama lebo ya WCB ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz iko tayari kuwasajili wasanii 9. Sasa hakuwataja kwa majina, lakini amesisitiza kuwa kuna uwezekano wa wasanii 9 kusajiliwa chini ya record label ya WCB. Sasa ni kivumbi na jasho pale, kwa maana huyu anasema hivi na kuna mwingine pia anajitokeza anasema hivi na hivi na hivi, lakini Baba Levo ni jamaa ambaye anaaminika zaidi na Diamond Platnumz, na chochote ambacho amesema inamaanisha kuwa Diamond Platnumz ameongea, kwa maana jamaa huyu huwa anatumika kama mouthpiece, yani huwa anatumwa na Diamond Platnumz kusema chochote ambacho Diamond Platnumz angetaka kusema, lakini anaona ugumu wa kusema kadamnasi ya umma. Sasa Zuchu pia inaonekana kuwa amekerwa na vitu ambavyo vinafanyika pale Wasafi na vile vile WCB, kwa maana hapo mwanzoni alisema kuwa kuna jinsi usimamizi wa Wasafi FM wanamfanyia figisu figisu na akatishia kuwapeleka mahakamani. Na juzi juzi pia kukakuwa na information ya kuwa uhusiano wake na Diamond Platnumz uko katika njia panda, yani they are walking on a tight rope kimahusiano. Sasa wengi wakajaribu kuoji vitu vingi ambavyo vinafanyika pale, lakini ukweli usemwe, kuna uwezekano Zuchu amewablock Wasafi na vile vile WCB, kwa maana siku hizi hawamtag, hawana ule uwezo wa kumtag. So inamaanisha kuwa Zuchu amewapiga tofali, na vile vile uwezekano wa Zuchu pia kutoka katika record label ya WCB iko juu zaidi, kwa maana pia yeye ni kama amechoka na ile hali ya kukaa pale, ni kama anahitaji kitu kipya. Sasa Mbosso anatoka na vile vile Zuchu pia anagura kutoka katika record label ya WCB, lakini WCB ni kama bado hawajayumba, wanasema kuwa wako imara zaidi na vile vile wako tayari kuwasajili wasanii 9 ijapokuwa hawajawataja kwa majina. Kwa hiyo tunajaribu kusubiri kuona kile ambacho kitafanyika, kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ama vinanogeshwa nyuma ya pazia katika record label ambayo inajulikana kama WCB, ambayo inamilikiwa na msanii mahiri zaidi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwa channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Na vile vile upande mwingine pia tuko na Uswazi Podcast, yani YouTube channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Sasa pale ni burudani na umbea tu. Kwa hiyo usisahau kumjuza mwana kwa hiyo usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi: Habari 254, Bonga Tube na Uswazi Podcast. Shukrani jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.